Without that public participation, how do you rate development in Igwamiti ward, Bwana Ndereva?
Asante sana, Laban. Development in Igwamiti is good because it is at least going. There is one road that I know, there is one bridge too actually in Igwamiti that naweza sema zimesaidia kidogo. There is one that runs from ukienda kufika Benedict uingilie, kuna kajia kametokea Gikingi Nyandarua, kuna bridge imetengenezwa hapo na inasaidia wanafunzi sana ambao walikuwa wanatoka hiyo side wakikuja katika shule zao za chekechea na shule zingine. Therefore movement hapo imekuwa vile vile ukienda pale Kigumo utapata another bridge ya around 15 feet yenye imeweza kutengenezwa na watoto walikuwa wanapita wanatoka all the way from Kigumo to Rusogwa ili wanarudi hivyo tukaroga ili waweze kupata njia ama waweze kupata njia ya kuelekea shule. Other than those two, ni vile vile nimeona kidogo kidogo hapa na pale kuna wanasema, oh, sijui there are feeder roads ambazo zimetengenezwa. For example, tuko na hii ya Oljabet Siberia. Vile vile nimeona though inawekwa katika roads, naona zinawekwa kama zinawekwa inaitwa under what, under standard, eh? Under standard gravels, Substandard gravels, ambazo zina for example it was just launched the other day, lakini saa hii ukienda, na unajua hii si mambo ati iko mbali hapa tu Mariakani, ni hapa tu.
Substandard.
Ukienda hapo you cannot pass very well more, so kukinyesha mvua ingine moja itakuwa ikiharibika sana sana vile vile.